أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya leo tunatoa kipindi kifupi na kidogo muhimu sana. Tuzungumzie taratibu za khusus ikhtiyari zauja imma zauj, taratibu za kumtafuta mchumba, taratibu za kumtafuta mwenza. Kifo na mapenzi ni vitu ambavyo haviepukiki. Mara nyingi watu wakiingia umri wa baligh, utoto unakuwa haupo tena. Mke nitakiwa apate mume na mume apate mke kwa ajili ya sunna ya zawaji, kwa ajili ya sunna ya mitume, sunna ya kuoa. Uislamu jinsi ulivyo ni mzuri, ni mtamu, na zile sheria zake zote zimeendana na maumbile yetu sisi. Kwa hiyo Uislamu hasa sio kama vile tunavyodhania sisi, bali Uislamu unamtaka mtu aenjoy, na Uislamu una taratibu zake. Hata wanyama wanakula na sisi pia tunakula, ila sisi tukila katika mfumo wa Kiislamu, basi kule kula kwetu pia ni ibada. Na wanyama pia nao wanashiriki tendo hilo la kuingiliana mke na mume. Na mimi pia pamoja na wewe ni tendo ambalo katika afya zetu limewekewa utaratibu wake, lakini tukifanya kwa mnasaba wa Kiislamu pia vile vile tendo la ndoa inakuwa ni ibada ya hali ya juu kabisa. Sasa leo kuna baadhi ya mambo tunayafanya yanatutia dhiki, lakini watu wa mwanzo kuenjoy, watu wa mwanzo kutafutana, basi matafutano bora ni matafuto ya Kiislamu. Na leo tutaelekeza mwanamke ni jinsi gani atamkubali yule mume ambaye amekuja kumposa, na amuulize yapi na afanye nini baada ya kuposwa, na mwanaume naye ahakikishe afanye nini katika kumtafuta mwanamke aliokuwa mzuri. Siku zote tunaona majumba yakipigwa rangi yanapendeza, lakini yale majumba kilichosababisha kuta zisimame ni foundation, aqida, msingi. Na ule msingi kama utakuwa hovyo, ule ukuta hauwezi kusimama vizuri. Na hata haya mapenzi lazima yaanzie mbali, yaanzie kwa utaratibu maalum. Ndugu yangu Muislamu, sifa ya mwanaume kwanza kumtafuta mke wa kumwoa. Hawa wote wawili hawaruhusiwi kuonana wenyewe kwa wenyewe wakakaa faraghani na wakaanza kuzungumzia mambo ya kuoana, mambo ya hisia, kwa sababu ndani yake kutatokea ufisadi. Ma khalaa rajulun wa mra'atin illa wa fihima ash-shaytan ar-rajim. Hajakaa chemba, hawajakaa peke yao, mwanamke na mwanaume, lazima katikati yao atakuwepo Ibilisi. Imma yule shetani aanzie kwa mwanamke au kwa mwanaume. La yakhluwanna ahadukum bimraa, asimvute chemba mmoja wenu mwanamke akakaa naye wakawa wanazungumzia vitu kama hivi, kwa sababu tayari tushawajua Nyoyo zao zishakuwa na hamaka kubwa, wanatamaniana hao, wanapendana, hatimaye subra itakuwa ni ndogo, wataanza kuziniana. Na siku zote ndoa za kukamatiana, ndoa zilizoanza na tendo la ndoa kabla ya ndoa, ambalo litaitwa tendo la uzinifu kabla ya ndoa, basi ndoa hizi mara nyingi zina mashaka, kwa sababu Allah alisema muanze kwa kuoana, nyie mumeanza kwa kuziniana. Tizama sana, fanya bahthi, fanya uchunguzi, utakuta ndoa nyingi zenye changamoto ya hali ya juu, zote ambazo walianza mapema zina mashaka. Mlijiona wajanja, mkawa mmekwama, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo lazima mazingira ya shetani yaepukwe kwa haraka sana, na ndio maana tunawahurumia wale wazee ambao kama imetokea watoto mashuleni, ndo dunia inavyokwenda tena, na baadhi ya majambo ni kweli yako, lakini yanakhtilafiana. Mambo haya yanakhtilafiana na sheria za Kiislamu. Serikali zilizokuwepo hatuzipingi, hata kwamba haziongozi Kiislamu, kwa sababu Mtume ashawahi kusema afadhali iwepo serikali ya kitaghuti kama tunavyodai kuliko watu wakaishi bila chombo cha kiserikali, watafikishana pahala pabaya sana. Leo ni serikali hatuiiti ya Kiislamu, watu nasema ni serikali haina dini, lakini ina maslahi makubwa. Hatuoni watu kuuliwa hovyo, unaogopa utatiwa hatiani. Naam, naam. Kwa hiyo haitendi dhulma. Sasa Uislamu popote pale uko na utaendesha Uislamu wako kwa kadri ya mazingira yako, kwa kadri ya mazingira yako, na usifosi yale mambo ambayo yanawezekana kwa Uislamu wako, basi nenda nayo. Uislamu ndo ulivyo. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alibana mbavu, alizuiliwa hivi, aliwekewa mikataba kadhaa kadhaa, lakini kwa sababu alikuwa ni mchanga alikubaliana na hali. Yeye silaha yake ilikuwa kubwa, kuonesha ustaarabu wake, tabia zake, na hata wale wagomvi wake wanaompinga, lakini bado mpaka amanati zao, vitu vyao vya thamani walikuwa wakienda kuhifadhi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu ukipata mazingira ambayo utajiachia Kiislamu zaidi, basi hayo mazingira ni kheri. Ukipata mazingira yanakubana pia pale Uislamu pale umeshaelekeza uishi vipi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo mazingira hayakimbiwi, ni kupambana na mazingira. Usiseme nikiishi Amerika watoto wangu culture yao na tamaduni na fikra itaharibika. Hayo hayo mazingira Mwenyezi Mungu amekuweka na akakupa watoto wa Kiislamu, akijua wewe utatahammal as-sabr watahammal, utakuwa na uvumilivu na kusubiri na utawezana nayo, ndio maana akakupa mtihani. Sasa hayo hayo mazingira, dua ni muhimu sana, na da'wa, ulingano wa hekima ni muhimu, na watoto wako watakuwa mia kwa mia. Almuslimu manfaa, Muislamu ni manfaa, Muislamu ana athar popote atakapokaa, lazima faida ndani yake itapatikana. Sasa leo mazingira yaliyokuwepo, unakuta watoto wanasoma darasani, mtoto wa kike katikati ya dawati, mwanaume huku, mwanamke huku. Jambo hili Uislamu haukubaliani nalo, lakini leo ndo liko. Sasa kama ndo liko, miongoni mwa athari ambazo zimepatikana, unakuta mtoto wa kike anapeleka habari nyumbani, ninaye mchumba wangu, au anamwambia yule mchumba wake, twende nyumbani ukajitambulishe upate kunioa. Sasa atakapokuja yule kijana, kwa sababu ya karati hizi, kabila hizi, penginepo sisi ni warangi, sisi ni weupe, aliokuja kukuposa ni mweusi, umetufedhehesha, hatutaki akuoe yule. Haya mara nyingi yanaleta makosa. Hao washapendana, lazima mzee ujiongeze kidogo, ni kweli ha? Lakini huyu mtoto hapa anapoelekea lazima uangalie Uangalie feedback iliyopita, kwa sababu huyu mtoto huyu baadaye unamkuta mtoto mzuri wa Kiislamu anatongozwa na huyu mwenzi wake, akiombwa afanye jambo hilo, mara nyingine anakuwa na hofu kwa sababu hajawahi kuyafanya. Ni binti mwari, ni binti bikra, anamwambia yule mtu wake baada ya kumpa ngonjera nyingi, kashamwingia moyoni, la, mimi nakupenda lakini sitaki ufanye kitendo hiki mpaka unioe. Mara nyingine inatokea, nitakubaliwa kwenu. Mtoto hujimakini, mimi tunaishi kizungu, kumbe maskini ndio itakiwa aseme tunaishi Kiislamu, tunaishi kwetu, wazazi wangu wazungu. Utakuta mambo mazuri yote wanatajwa wazungu, kwa sababu utashangaa zile nchi ambazo si za Kiislamu ndo wao huishi maisha ya Kiislamu, hutekeleza ahadi, hutekeleza promise. Mimi nakutana mara nyingi sana na wazungu. Hawa wazungu hawa iko siri ndani yake. Ni watu ambao wallahi nyoyo zao ni laini wazungu. Naam. Utakuta hata kwenye michezo yao ile nini American Talent, sijui Go Talent zile, utakuta jambo la ajabu tu kidogo, rehma wanaanza kububujisha machozi. Basi mimi nikiwatizama huwa nasikitika, nasema wallahi hawa ingesoma Qur'ani mbele yao wangekuwa wanalia sana. Miongoni mwa sifa zao, ukikutana naye ndani ya basi mzungu, lazima akukunjulie uso, aanze kukusalimia wewe, japo ajichekeshe tu, okay, okay, how are you, anakusalimia. Lakini penginepo ukamkuta mtu ana rangi ya Mtume Muhammad au ni Muislamu, ukakaa naye kwenye benchi kama hukumsalimia naye akanyamaza, mpo kwenye chombo cha usafiri. Huwezi ukaona ndani ya chombo umekaa na mtu mzungu halafu ale kitu utasikia oh, welcome welcome, anakupa. Lakini utatazama umekaa pale, akaja mwenzio naye na kanzu kama wewe, halafu akawa anafungua kitu kwenye ndege anakula, anakutizama, hana hata mpango na wewe. Why? Kwenye promise ndo usiseme sasa. Wazungu kwenye promise. Na mzungu ukifanya naye kazi, uaminifu, uaminifu kabisa. Siku moja mzungu ukimwibia hata shilingi moja tu, ukaacha mamilioni, ashakutoa kwenye memories. Ni watu wanachunga ahadi, promise, amani na uadilifu. Haya wanayatoa wapi? Lakini utakuta watu wanafanya kazi kwa Waislamu, wanadhulumiwa mishahara yao, wanazungushwa sana. Lakini utamkuta mzungu ule muda ukifika, waweza ukanunua kitu kwao au ukatoa pesa nyingi afu zikawa zimebaki zile shilingi mia mia zile, basi anakusto, wait, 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 no, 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 wait, wait. Ah, huyu anitafutia shilingi 5 huyu, lakini lazima akupatie. Kwa kweli ipo haja tujiulize, kwa nini wanaokuwa Waislamu si Waislamu wanaishi Kiislamu, lakini waliokuwa Waislamu hawaishi Kiislamu. Na Uislamu Waislamu ni tabia ya Waislamu, akhlaki njema. Na sisi hapa tukitengeneza tabia mzuri tumefanikiwa. Jambo jingine, wazungu ni watu wa promise ya ahadi. Utakuta wazungu hawa kama ana mpenzi wake anaenda nchi za nje, anakuwa foreign jamaati, kundi la wageni, utalii, kama wamepanga ndoto zao, sijui wanaoana wanafanya nini, lakini baadaye waje kuwa pamoja, kuwa mwili mmoja. Basi promise anayoichukua kwa mpenzi wake, anaambia mimi ni bikra na if God wishes one day yes, utanikuta nikiwa hivi. Basi atazunguka popote binti wa kizungu na atakuja kukutwa na mwenzi wake akiwa ni bikra, na wana mazingira ya ajabu kabisa. Leo unamposa binti wa Kiislamu, binti mtakatifu, hafidha al-Quran, umezungumza na wazee wake, inshallah na kwenda hija, ni kijana oa. Ukija huko nyuma unaambia keshaolewa. Msije mkasema na wasifu wazungu, nasema jamani, Kitu chochote hata kikiwa kibaya na mazuri ndani yake yamo. Kwa hiyo sababu ya hivyo pia akhlaki hizi zetu tuwanyang'anye, tubaki nazo. Okay. Waislamu vipi? Kwa hiyo unakuta sasa mtoto akiwa katika mashule haya, katika mashule wamependana sana, anajimakini wazazi wake watakuwa rahisi kukubali. Akileta ripoti kwa wazee, wazee wanamwambia huyo mchumba wako hatumtambui. Mwisho kabisa mtoto anaona hii ishakuwa too much. Nayo kiu, binti husema, ambayo kiu hii hawezi kunimalizia mama yangu, hawezi kunimalizia baba yangu wala kaka yangu. Mwisho kabisa anazunguka nyuma, anaenda kufanyiwa uzinifu. Nini faida yake Waislamu? Watu wakipendana basi waacheni waoane. Ndoa au mahusiano yana nguzo mbili. Nguzo ya mwanzo ni mapenzi ya kweli na nguzo ya pili ni huruma ya kweli. Sasa mwanaume utaoa vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'a mar'atin li arba'in, mwanamke ili umuoe kwanza huolewa kwa mambo manne. Na mwanamke ukiwa nayo haya au moja kati ya haya manne, basi insha Allah unafaa wewe tukuoe. Jambo la mwanzo, nasabu yake. Jambo la mwanzo, nasabu yake. Nasaba ina nini? Nisikilize kwa makini, nipe masikio ya moyo ili upate kuzingatia nitakachokuambia. Bwana Mtume anajua sana hali na haya si yake. Allamahu shadidul quwa, amejuvishwa na Jibril kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasabiha, nasab ya mwanamke. Nasabu maana yake, kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyagusa mambo yako lazima yataharibika. Huu ni mlango wa babu karahiyatun neema, wa kuchukiwa na neema za Allah. Kuna baadhi ya koo ukizioa, kama una mali basi ile mali yote inafirisika, na kama huna hupati tena. Bali research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa zaidi baada ya tendo la kuoa, hupata sakan, hupata utulivu na hufungua maisha. Hata Mtume alifungua maisha yake baada ya tendo la kuoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta wewe huna kitu, ni mfukara, umefukarika, sisi tukakutajirisha kupitia Khadija binti Khuwailid. Khadija. Mtume amefungukiwa mambo yake baada ya tendo la kuoa. Sasa koo utaijuaje kwamba hii inanifaa? Wanasema koo ambayo itakufaa wewe, basi nitakiwa umuoe mwanamke ambaye amekuzidi ile link, ile sharafa amekuzidi. Usimchukue ulomzidi wewe sharafa. Mfano, nachukulia mfano, kabila zote ni sawa. Mfano, msinielewe vibaya katika mfano. Mfano Mwarabu na Muhindi, mfano labda Mwarabu yupo juu kulikoni Muhindi, basi inatakiwa Muhindi yeye ndo aoe Mwarabu, lakini Mwarabu asioe Muhindi. Tayari eh? Au kama nyote ni Waarabu wa Quraishi mathalan, mfano wote kabila tukufu, basi muoe yule mwanamke hadhi yake ni kubwa zaidi kuliko wewe. Sasa ile kuwa na hadhi yake ya juu, ile nasabu inakufaa, na hata zile riziki zake, kufungukiwa kwake kote, Mwenyezi Mungu atakuweka mikononi mwako. Lakini ukifanya jazba tu kwamba aha, mimi ni mtu fulani, ni muungwana, wacha nikamuoe mtumwa wa chini kabisa, baadhi wanasema itakuwa ni sababu utakuwa utafilisika. Ndio maana kuna hata ile kufu, Tajiri akamuoa tajiri mwenzi wake, japo si kigezo. Kwa hiyo inatakiwa wewe mwanababa umuoe mwanamke ambaye hata we mwenyewe wallahi hukutarajia kwamba ningewezaje kumuoa mwanamke kama huyu, na hakika mambo yataenda 100%. Nasab ni kitu muhimu sana. Lakini upande wa pili, hii ni katika mambo ya ndani kabisa ya kijauhar, hili nilokuambia, na niseme kwa mdomo mpana, hili halina upinzani. Kuna watu, narudia tena, baada ya kuoa wameshuka, wameporomoka. Unamkuta mtu kaoa mke wa kwanza, mambo mazuri, alivyomuoa tu mke wa pili, kwa sababu kamchukua kichakani chakani, hakucha, maanake ile mara ya mwanzo ilikuwa shida yake mke tu, atakayezoa ndo huyo huyo. Kwa hiyo akachukua mke alimradi, ikawa sababu mambo yake yote yakafutika na yatazidi kufutika. Hii dini ina taratibu. Zamani si tulikuwa tukiwaona wazee kama washirikina, walikuwa wazee wa zamani wakijua mambo mengi, mpaka wanasema ukoo fulani hatuoleani nao, hatuoleani nao, tukioa ukoo wetu mzima wote utafirisika. Tukaona hawa wanashiriki hawa. Sasa leo mambo yamekuwa mapya mapya, tunaumbuka kila kukicha, kieleweki, biashara zako zimeyumba. Ndo rafiki yangu mpenzi, siku wakati napita natoa darsa hii akasikitika sana. Ameoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mambo yake mazuri. Mke wa nne akachukua bila kutizama, na hawa wote watatu walikuwa ni wazuri. Alipomchukua wa kwanza kanunua gari, alipomchukua wa pili kanunua nyumba, alipomchukua wa tatu kanunua hiki, akamchukua mke wa nne. Alivyomchukua mke wa nne, mwezi mkubwa, kila kitu chote kikaanza kuteketea ndani ya nyumba. Ananitaka ushauri, unanishaurije? Nikamwambia sina hata cha kukushauri, na usije ukamwambia huyo mwanamke wewe ndio umekuwa sababu ya kufirisika. Kila kitu kina sababu yake, utamliza kwa sababu ulieleza. Sasa hapa kwenye nasab, jambo la mwanzo ni hilo, na nimepita kidogo tu, sikulieleza mpaka ndani ukinai, lakini tasawar, hembu vuta future yako ya nyuma iliyopita, mambo zako zote za nyuma kabla hujaongeza bibie huyo na sasa hivi, hembu vuta kidogo, maanake itakiwa kila unavyooa uzidi kuongezeka. Ndugu yangu Muislamu, ni sehemu ina utata, ni sehemu ambayo hukuelewa vizuri, lakini utafahamu. Upande wa pili katika nasab, utakapoenda kuoa pia tizama ghusnan wa mambatihi, le tawi la mti na ule mzizi, kwa sababu ile sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengezea yale maisha yako au kujiharibia. Sawa eh? Pia vile vile huyo mwanamke hata kama awe mustakima, hakikisha na ukoo wake uwe hivyo hivyo. Usije ukamuoa binti na kaka zake ni walevi, kwa sababu kama kaka zake ni walevi, hakuna mashaka na haya yamethibiti, hata watoto utakaowazaa wasiwe mashehe wakafuata tabia za wajomba za ulevi, kwa sababu Mtume anasema takhayaru linutaifakum inna irqa dassasin, chagueni wapi muweke mbegu zenu, kishipa kinagonga, maana yake asili haipotei. Na hadithi nyingine, iyakum bikhadharai diman qila wa makhdharau diman ya Rasulallah faqala alhasunati min mambati su, au kama kala alayhi salatu wassalam, msioe wanawake wazuri lakini koo mbaya, asili haipotei. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana abuki imraa sawin wama kanat ummuki baghiya. Kipande kifupi cha aya. Bi Maryam alikuja ni mjamzito, watu walishangaa wakamwambia Maryam, ma kana abuki mraa sawin, sisi baba yako tunamjua mpaka ile asilia yake, hakuwa katika watu waovu. Wama kanat ummuki baghiya, na mama yako wallahi yule bibi hajai kuwa mwashirati. Haya, wewe umetoa wapi? Mbona huna asili?
Wakitizama asli hasabiha, tizama nasabu ya mwanamke. Au ni kumalizia hadithi Kudus, Allah anasema ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiru ila sab'i min alwaladi, au fa idha baraktu fa inna barakati tasiru ila sab'i min alwaladi. Mimi ndo Mola wenu, mkinitii naridhika, mkiniasi ninachukia, nikishachukia nitalaani mie, nikishatoa laana itaenda mpaka mtoto wa saba. Dhambi kafanya babu huko inaleta athari mpaka katika ukoo. Ndio naam, ndio naam, lazima kabisa tuzingatie vitu kama hivi. Nasab. Jambo la pili, ili mwanamke upate kumuoa, ndugu yangu Muislamu, baada ya nasabu yake, jambo la pili, jimaliha, uzuri wake. Nisikilizeni vizuri hapa, mwanamke lazima uridhike naye. Nimeshakataza usimtizame binti kumvizia barabarani. Ukiona nyumba ina mabinti, taratibu ziko hivi, nenda gonga mlango mpaka kule. Hata mimi ndugu zangu wa Kiislamu, mimi popote nitakapoingia namweka Allah mbele na mtume waongoze maisha yangu. Nikiona pahala pana binti, hata nimuone wapi, lazima niulize kwao ni wapi, kama mathalan mfano wake, na mimi nitakwenda nitagonga sehemu hiyo, wanidharau, waniseme, wanicheke, lakini sina haja kuzungumza naye. Nikifika nitamkabili mtu, nitampa salamu, nitamwelezea moja mbili tatu, unasemaje? Hizi ndio taratibu ambazo zinafaa. Lakini taratibu, nitafutieni namba yake, hizi ni taratibu za kishetani. Usifanye hivyo, manake kama ni riziki yako huyu binti, hata wazee wa kuoneje, wallahi utampata. Na kama si riziki yako utafanya chochote, huwezi kumpata. Kwa sababu ukifungua leo katika vitabu vya qadar, kama akili yako haifanyi kazi, wallahi unaweza ukakufuru ya habibi, kwa sababu ashiakum si matusi, hata ile farj, ile tupu ama kiungo cha uzazi cha mwanamke, Mwenyezi Mungu kaandika mpaka dhakari itakayopata kuingia pale. Jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Unaweza ukawa na chumba milioni, lakini hapo hamna mkeo au hamna mumeo. Na kama mkeo mathalan amepanga au amepangiwa kupata dhakari mbili mathalan, basi utamuoa wewe, kisha utakufa au atakutibua umwache akaipate ile nyingine. Kwa hiyo mkeo haibiwi. Unafanya haraka tu kutafuta njia za kishetani, hakuna shortcut. We nenda istadhin, gonga mlango, elezea matlaba yako, mimi nimekuja nataka kuposa nyumba hii, kuna kadha kadha. Lakini utafute mabarua haya pia hayakuwepo, uzito wote wa nini? Bwana Mtume masala haya ya ndoa aliyafanya mepesi, nenda mwenyewe. Hata Bwana Mtume Muhammad akimtaka Aisha alisema mwenyewe. Hata Mtume Muhammad akamtaka Ummu Salama, mpaka anambembeleza Ummu Salama. Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anamwambia Mtume, Aisha na Hafsa ni shoga zangu, watu wataonaje umenioa wewe ya Rasulullah? Mtume asema la, wacha nikuoe, ndo watapenda sasa. Na Mtume anajitahidi, amemfuata kwao, anafanya maongezi naye. Mwisho kabisa anaambia, ya Umma Salama, unamkumbuka Abu Salama mumeo wakati anakufa aliomba dua gani? Naam, nakumbuka ya Rasulullah, mume wangu aliomba mke wangu nakufa. Masahaba alikuwa waajabu kabisa, Mwenyezi Mungu akupe mke wangu mume bora kuliko mie. Mtume asema haya, nani mume bora baada ya mume wako? Ambia ni wewe ya Rasulullah, basi tufunge ndoa. Mambo sahali kabisa. Na alikuwa ni mzuri Ummu Salama, alifuatwa na sahaba Abu Bakar, alifuatwa na Umar, just like that. Lakini sambamba na hivyo ikawa ni riski ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini Mtume yeye akifuata wito wake mwenyewe?
Uitwe kwamba kuna mchumba hapa, haiwezekani. Ila usimfuate njiani, nenda kwa wazazi wake, waeleze. Wakikataa, dhima si yako. Mtume kashasema, man atakum tardauna khulqahu wa dinahu fazawijuhu. Mkimwona mtu kaingia nyumbani mwenu, tabia yake ni nzuri, dini yake ni nzuri, mpeni mke. Msipofanya hivyo, Mtume kaahidi itatokea fitna na ufisadi na uharibifu. Uharibifu gani utatokea? Lazima huyu mwanamke aanze kuziniwa ndani ya nyumba yako. Hadithi ya Mtume atakaelea mabinti wawili, kisha wale mabinti mpaka wakaenda kwa mume wao na heshima yao. Wale mabinti wawili Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi kwa kuwalea vizuri mpaka wakaolewa ni bikra, huku wachelewesha mabinti hawa. Lakini ikiwa kinyume chake, uelewe binti mmoja anaingiza wanaume wanne motoni, wewe mlezi wake, wewe baba yake, wewe kaka yake. Kwa hiyo si watu wa kuang'ang'ania ng'ang'ania na kupimia pimia watu zile hali zao. Naam. Kwa hiyo sambamba na hivyo, inatakiwa uende kwao. Kwa hiyo watu mkimwona mtu kaja, isipotokea uharibifu itatokea fitna. Fitna gani? Huyu atakuwa tena hapati waume, na fitna kubwa atazalia nyumbani. Sasa wewe baba, mtoto wako kashapata mimba mbili tatu kwa kumzuilia wanaume, sijui unatafuta wanaume wa design gani? Sasa leo ndo utafutie baba zao watakuwa ni kina nani? Mtihani wa hali ya juu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, tizama ile uzuri wa mwanamke. Na hapa katika kutizama ni azimwe tena masikio. Hapa mwanamke inaruhusiwa, ukifika pale kama umesharuhusiwa, basi angalau upewe sehemu japo ukumbini ukae na yule mwenza wako. Maana utaulizwa sasa, ushawahi kuonana naye? Wallahi sijawahi hata siku moja. Basi sasa nenda siku fulani, njoo tukupe jawabu. Binti aulizwe, kuna lolote hivi hivi, umekubali? Ndiyo, nimekubali. Na hata asipojibu kisheria ndio kishakubali. Basi yule bwana aitwe, wewe mwanamke nisikilize sana, mtapewa kwenye kiti, kaa uzungumze naye. Halafu aliokuleteni kama ni shangazi atajifanya kama anaondoka, japo haondoki moja kwa moja, lakini pia asisikie kile kinachozungumzwa. Lazima hapa sasa watu wapewe khalwa. Khalwa hii ni chemba, lakini si chemba mbaya, pengine sitting room akapishwa pale. Sasa nisikilize binti wa Kiislamu, dada yangu, usiharibikiwe na we kaka yangu. Wanasema ni hekima kubwa, kama hukumjua huyo binti mwenyewe, basi ukifika tumia hekima, asijue kwamba amekuja kuonwa mchumba. Lakini akijuzwa pia ni bora. Ni haki yako huyu mwanamke ukatizama miundi yake, miguu yake. Pia ikipatikana fursa pia ukaona nywele yake. Lakini pia inafaa patikane kuwa na dira, ikibidi uombe. Kutizama wanawake ni makosa na wanawake kuwatizama wanaume ni makosa. Isikilize aya hii ya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Waumini wahifadhi macho wasitizame wanawake makosa, wanawake wasitizame wanaume. Lakini kipindi cha murawidat, cha kutongozana kwa ajili ya kuoana, hapa ukimtizama mwanamke unapata thawabu, na wewe ukimkodolea mwanaume macho kipindi kile unapata thawabu. Sio kipindi cha kujivungavunga, sio kipindi cha kuja na majuba majuba, sio kipindi sahihi. Lazima huyu mwanamke apate usumbufu, japo atakuwa na haya. Afwan anti, samahani, lakini naomba kidogo uletee maji ya kunywa, fadhali. Atakapoamka kwenda pale, usilete udarueshi ukahifadhi macho, mtizame sasa mwendo wake, mtizame umbile lake lile. Wallahi, tizama, ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa sio maneno ya kuagizwa kwamba usimwache huyo, la.
Kutokumwacha kunatokamana na moyo. Tizama zile neema za Allah alizokuwa nazo. Kuna mwingine anampenda mwanamke mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mnono, mwingine mwingine, na Mwenyezi Mungu kaumba design kwa design. Lakini mwambie kabisa yule binti, wallahi nakupenda, masha Allah, barakallahu fik, we ni mzuri, wallahi we ni mzuri. Na yeye atakuwa hasemi, anatetemeka. Na mimi nakuambia na wewe marufuku kutetemeka, jikaze. Kuna baadhi ya mambo ya muhimu ya kuulizana mapema. Usipoyauliza, kwanza hizo haya unazozileta wewe dada. Tumeamrishwa kuwa na haya katika Uislamu. Al-iman bid'an wa sab'ina shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'ani tariq wal haya shu'batun min al-iman. Imani ina matawi 70 na la juu ni la ilaha illallah, la chini ni kusafisha mazingira, uchafu barabarani, lakini na haya ni miongoni mwa matawi ya imani. Sasa haya iliyokusudiwa sio kwamba upite mbele za watu kama hivi alafu unazungumza hivi, sio maana yake. Maana ya haya usipatikane na mambo ya kijinga, mambo ya kashfa. Lakini huu ni wakati wako sahihi kumuuliza huyu mwanaume mambo muhimu sana, kwa sababu wewe ukienda kuolewa huko, kama kuna mambo hukuyakuta, itakuwa ni vigumu wewe kutoka. Na leo kuna kauli za ajabu, mimi najua kuoa, kuacha siwezi. Utaelewa ndugu yangu Muislamu. Wewe mwanaume umuulize nini huyu mwanamke? Usiwe na hofu, ujue hii ni ibada na hii ni haki kwako. Mwambie yule binti, afwan anti, mimi nakupenda sana, lakini kama hutojali, insha Allah naomba nizidi kukupenda, angalau nione nywele zako kidogo, mashaallah, kidogo umeziona, inshallah unazidi kupata hamasa, mashallah mashallah. Halafu utaka kumuona angalau umbile lake, usimwambie, tafuta njia yoyote, samani sana anti, mimi huwa tumbo linanisumbua, naweza nikapata magnesium kidogo? Haya, lete nikuagizie. Haya, asante asante. Ile anavyoamka pale, wewe utakuwa unamtizama, unamchunguza, na nyinyi wazee katika family, akija mtu kama huyu msimjaji, muone hii ni kheri. Kugongewa mlango binti aolewe, kuna watu wana miaka milioni hawaolewi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo mjiongeze na nyie kwamba sikiliza, huyu bwana huu ujaji wake huu si tushautambua. Mama mzazi, mwambie binti yako, punguza punguza nguo, huyu ni mwanaume. Kuna vitu vinamhamasisha akikuona, angalau vaa ili dira, usimvalie nikabu, aone sura yako. Lazima aambiwe hivyo binti. Na la msingi, wewe mwanaume, ni haki yako kumuuliza sasa huyu binti yafuatayo bila ya hofu. Nitoe ya kumuuliza binti na binti ya kumuuliza mume. Muulize hivi, ndugu yangu, samahani, una tatizo lolote la kiafya katika mwili wako? Maradhi ya kifafa unayo? Maradhi ya mbalanga unayo? Je, vivyo hivyo huna tatizo lolote katika maumbile yako? Maanake kuna khuntha mushkila, kuna khuntha mushkil, na hawa tumewasoma katika fikhi. Sema mapema haya bwana. Ni mtu ambaye ana tupu mbili, ya kike na ya kiume. Mara nyingi inatokea hivyo, yanatokea hayo katika jamii. Kama una tatizo hilo usilifiche. Na mara nyingine subhanallah, weka wazi. Hata kama Mwenyezi Mungu alikujalia kidogo una kitomvu kikubwa, pia mwambie bwana, mimi nina kasoro kidogo, kama utaweza kuivumilia. Nini kasoro yako? Ni Mwenyezi Mungu kajalia tu, lakini kidogo mi kifua kitovu changu kikubwa. Lakini jambo jingine, mimi bwana, mtihani wangu vidole vyangu vimebebana juu hivi na kinyama kimeungana huku kwenye sikio, hilo ndo tatizo langu. Mueleze, kama utaniridhia basi insha Allah. Unajua tatizo ukishakwisha kulijua si tatizo tena. Kuna hadithi katika Bulughul Marami, japokuwa ni dhaifu, ina ila, lakini wacha tuiseme. Baadhi wanasema kuna mke mmoja Mtume alikwisha kumuoa. Baada ya kumuoa yule mama alivyotoa nguo zake akaonekana ana weupe mkubwa sehemu ya siri.
Mtume akamrejeshia mahari yake, akamwambia vaa nguo zako, nenda kwa ahali zako. Amemfanyia khiana Bwana Mtume Muhammad, hakumwambia ukweli. Si kwamba Mtume kama hii hadithi kweli ina uthubuti, tukichukulia iko hadithi, kwa sababu iko ndo maana tumeisema. Hakumdhalilisha Mtume huyu mwanamke, ila hapa Mtume anatufundisha tuwe wa kweli. Pia kama ni afya, pia wewe mwanamama, kama unajijua unatokwa na maji machafu sana sehemu yako ya uke, mwambie yule mwanaume, usimfiche. Mi bwana, tatizo langu ni kadha kadha kadha, kama utanitibu inshallah, mi napenda ndoa, lakini nikuambie. Kuna mtu mwingine alivyokuona tu ile sura yako hajali, lazima akutake. Na kuna wanaume wengine wala hayo hayawashughulishi kabisa, hayashughulishi. Lakini kuna mwingine pua yake nyepesi, akikuona una hali kama hiyo, hiyo ndo sababu ya kwanza kufunga moyo wake. Kisha baadaye mnaanza vituko, amenichukua tu kanchezea, sasa hivi hataki kulala na mimi, achelewa. Hakuna mapenzi, kuna vitu lazima muambiane uwazi. Uliza kwa mkeo vitu kama hivi. Na hata wewe mwanamke inatokea mara nyingine, bwana, alhamdulillah, nashukuru umekuja, Allah akulipe. Mimi ndo kama hivi, lakini kuna aibu zangu zingine huwezi kuziona. Mwenyezi Mungu anijalia tu mimi kifua changu chote kimelala, japo sijazaa. Pia mueleze. Na we mwanaume muulize huyu mwenza wako, niambie bibie, hujaolewa ndo mwanzo na kuoa, nitakukuta mwari au si mwari? Usiogope, kama we si mwari, hata kama sitofanya maamuzi ya kukuoa itakuwa ni siri yangu, wallahi sitomwambia mtu. Na wewe eleza, ni kweli ustadhi, na mimi nilitamani kujistiri kwa muda mrefu na kuomba tu nistiri jambo hili, lakini mimi nishawahi kuchezewa, shetani alinivaa. Ubinadamu ni kukosa, yametokea sasa, ndo usiolewe, lakini yajulikane mapema kama atakuuliza hilo swali hilo. Usiende kujitia tabu na dhiki ukaongopa. Hakuna kitu cha kuficha, unaficha nini? Kuwa huru. Ukweli unamweka mtu huru, uongo unakupa mashaka. Na wewe mama, siku hizi kuna maradhi, muulize huyu mwanaume, umeniuliza mengi, na wewe una tatizo gani? Muogope Allah, niambie ukweli. Istikhara ya mwanzo kuambiana ukweli, una tatizo gani? Ah, sina tatizo lolote, mimi ni mwanamke na haya napata dhiki, na pengine we ni bikira, siyajui. La mwanzo kabisa, haya, mimi mwenzio ni mwanamwari kabisa, na wewe niambie ukweli, nichague kunyoa au kusuka. Mche Allah. Ushawahi kufanya seksi? Ushawahi kufanya uzinzi au hujawahi? Niambie, na ni mara ngapi umefanya na kwa nini ulifanya? Na wewe mwanaume sema ukweli, inna sidqa yunji, ukweli unaokoa. Kwamba da, ni kweli nimekuja, lakini sala zito umeniuliza. Astaghfirullah, tuyaache hayo, lakini nakuomba unikubali, mimi nataka kuoa, ndo maana nataka kuepukana na maasi. Tayari ashajua. Aya, basi basi. Lazima ujue huyu mtu ni wa aina gani unaondoka naye. Kuna mwingine kafanya tu bahati mbaya, lakini mwingine ni tabia yake ni mshenzi. Jambo la pili, muulize, huna udhaifu wowote? Maana kuna wanaume wengine huona haya tu kwamba hawajaoa, lakini hawajiwezi, wallahi alazim. Huwachezea watoto wa watu na mikono yao tu, watoto wanaishi hawazai. Haya ni makosa jamani. Kwa nini umtie dhiki binti wa watu? Binti wa watu mwari, anaolewa kwa sherehe kubwa ya hali ya juu, halafu huna lolote. Haya ni makosa, unamtia dhiki, unamtia chuki binti wa watu. Wako mabinti kadha wa kadhaa, anaanza tu kasumba, hamtaki. Wanawake wana subra, hamtaki mume, kamchukia mume, mwisho kabisa mpaka wanaachwa. Baadaye anakuja kuolewa, anakutwa ni mwari, hajawahi kuingiliwa hata siku moja. Kwa nini ulimwoa? Pesa yako isiwe shida shekhe, usiwe na aibu kwamba wacha kwanza nioe alafu nijione nitakuwaje. Jianze kujitibia kwanza, ndugu yangu Muislamu, mche Allah sekta hii. Wanawake wanapata tabu sana katika masala haya. Hili ni jambo muhimu sana. Na huyo mumeo mpe notes na indhar, mimi ni mwanamwari, Na kuomba kabisa usinipe athari yoyote, mimi sijui chochote, usiniumize. Mweleze kama hujui mambo haya vizuri, kaulize vizuri kwa wenzi wako upate darsa kamili. Mimi sijahitaji kuja kwako ili niteseke na kuumia usiku wa ndoa upate raha wewe, mimi nikaumia tu maumivu ya hali ya juu mpaka mtu kupelekwa hospitalini. Yote hayazungumza. Baada ya kusha kumaliza kikao hicho, mnataja zile mahari zenu. Najitahidi gharama zisiwe kubwa pande zote. So ndoa ambayo imefanyika kwa gharama nafuu ndo ndoa ambayo ina baraka, na sisi tunachotaka ni baraka. Tambihi, kila mmoja ajitahidi maneno kujua ni dua, msiwe mnatanguliza maneno mabaya. Angalia bwana, usije ukaniacha. Kwa nini unawaza? Hujawahi kuwaza mazuri wewe? Na wazee nao hupinga pinga hivyo. Sasa baada mkishamaliza hatua hiyo, mkaridhishana afya zenu, kama kuna tatizo basi mkaelezana. Hata kama umetahiriwa hujatahiriwa, eleza masala kama haya. Yakishakwisha kufahamika masala kama hayo, basi hata kama una jasho kali mwambie vile vile, wallahi usimfiche, afadhali umkose kuliko ukampata afu asikupende. Hii itakuwa ni ishu nyingine sana. Kuna wanaume husemwa tukao wakaacha, kao wakaacha, lakini hamjui anakutana na mazingira gani ndani yake. Kampata mtu hawezi tena kukaa naye na furaha yote inaisha. Mwisho nafsi yake inakuwa dhiki, yuko tayari liwalo na liwe, lakini lazima nitengane na mtu kama huyu. Hiyo inatokea, hiyo inatokea. Na hizi zote ni sehemu za maradhi zinatibika uzuri wenyewe. La mwisho, mkishakwisha kukubaliana masala kama haya, basi tena baada ya hapo kila mmoja amwambie mwenzi wake, sasa alhamdulillah tumekubaliana, lakini kuna jambo la msingi, istikhara, sala ya ushauri. Na tukisali istikhara haiwezi kuwa tofauti, lazima ijibu sote sawa, kila mmoja. Hapa kwenye istikhara, Mwenyezi Mungu akikubali, inshallah nitakwambia uje unioe, inshallah nitakuja kukuoa. Lakini hapa Mungu akipinga kwa yale ulioniambia, pengine kuna mambo umenidanganya. Sasa hapo unakwenda kufanya sala ya ushauri. Ushauri unaofanyaje? Unasali rakaa zako mbili min ghairi alfaridha, za kawaida ambazo sio faradhi. Soma sura yoyote unaoitaka, lakini sali hizi rakaa unapotaka kulala. Na istikhara ni mara moja, wala sio mara kumi kumi. Kumshauri Allah katika jambo ni mara moja, na wala si kwamba uiamkie saa 8 za usiku. Lengo lake istikhara, ile siku ambayo unakusudia kufanya istikhara ni siku ambayo jitahidi kuhifadhi macho yako, usitizame tizame wanawake. Basi ukisali kama ni ile baada ya Isha, ukilala, basi lazima umuote huyo mwenza, kama mnafunga ndoa, kama sijui mnafanyaje. Ukiota mambo mazuri ndo imejibu hivyo, na ukiota mambo mabaya ndo uelewe hivyo, lakini lazima upate siku ile ile jibu. Kama haijaja katika ndoto, inakuja kwa njia nyingine, ule moyo kuongezeka mapenzi au kupungua. Unakuta mtu umempenda, umekuwa na wahaka, yani siamini siku nitakapomuoa huyu, lakini hapo hapo ukiamka asubuhi moyo umekuwa mweusi, huna tena fikra naye. Istikhara ishakuwekea wazi, ole wako uende kinyume nayo. Isipokuja katika hali ya moyo, sehemu ya tatu istikhara itakuja lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Unakuta baada ya kulisema kila saa na kupigia simu watu tofauti, halo mimi ndo mjomba wake, tunakukaribisha bwana, halo mimi baba yake mkubwa bwana uje, halo mimi kaka yake, mpaka binti mwenyewe akamwambia nyumbani hili jambo. Sasa wewe usiseme anapenda kuolewa, ameniona nina hela nini. La, ujue istikhara, huyo ni mke wako, mashallah. Lakini pia ukiona watu wapinga pinga tu, bwana mjomba kasema tatu siolewe, sababu sijui ni nini, watu wapinga pinga tu, mama kasema hataki. Usilazimishe, usianze yale maneno ya ajabu kwamba huyo yeye mwenyewe alichaguliwa mchumba, alichaguliwa. Usiseme hivyo kwamba yeye na baba walipangiwa. Mungu kakusaidieni nyie, basi msije mkaoana, na mkioana tu mtafikishana pabaya na lengo la furaha litakosekana katika maisha yenu, mtapata shida. Alafu nikwambieni, lengo la istikhara sio kwamba inatizama tu kugombana kwenu, la, isipokuwa istikhara inatizama yafuatayo.
Umeelewa vizuri? Pia inatizama hali ya uchumi, pia inatizama hali ya kiafya. Inawezekana mwenzio mwanamke katika uzazi wake atapata tatizo kubwa mpaka litampeleka nje ya nchi kutibiwa kwa gharama kubwa, atazaa kwa operesheni kubwa, atakuwa na misukosuko katika maisha yake. Na wewe Mungu amekujalia haya maisha yako haya hayawezi kumuuguza mtu kama huyu, ni mtu wa mamilioni. Sasa utadhalilika, utabakia kuomba kwa sababu kipato chako hakikidhi kumtibia mkeo. Unajua kwa nini unapata shida? Mungu hampi mtu mitihani asioiweza baba, lakini sunna ya Allah katika ulimwengu kumuumbua mtu kwa mambo ambayo hakufikia. Wewe umeoa mke wa mwenzi wako, sio mkeo. Huyu ilikuwa ni mke wa mtu mwenye uwezo wake, amshughulikie, lakini matamanio ya nafsi yamekutangulia. Maana hiyo istikhara yenyewe tunasali alimradi tu tunasali basi khalas, kwamba mimi nasali, ukiona imepinga sasa acha tu nioe, huyu atakuwa shetani. Mungu anakushauri ya akhi. Maisha ya istikhara, wallahi Mwenyezi Mungu akikuonesha mia kwa mia, Allahu akbar. Utaniambia ndugu yangu Muislamu, utaniambia, utakuta mkitaka kuishiwa furaha inazidi na mtakuwa mna mapenzi, hamwezi mkaendeana kinyume na hamwachani mpaka mnakufa. Na ukimpata mwanamke kwa istikhara, huwezi kupata mitihani ambayo huwezi kuihimili, na yeye pia kwako hawezi kupata mitihani ya ajabu, na ndoa yenu kila kukicha itakuwa madhubuti, na hata vizazi vyenu vitakuwa ni vya furaha ya hali ya juu kabisa. Shetani atie mguu, yeye Allah ndo kakushauri huyu mchukue, huyu mwache. Yupo jamaa yangu mmoja aja kunilalamikia, anaambia shekhe, bwana nishachoka, kila ninayemswalia istikhara inaonekana mbaya, kila ninayemswalia. Nikamwambia hiyo kheri, Mungu anakupenda na kuonesha, usithubutu, baki hivyo hivyo. Anasema mpaka anasema sijui ni wewe bila kufanya istikhara. Nikamwambia utafuta balaa wewe. Lakini siku za usoni yeye mwenyewe alijuta, asema da, afadhali sikuwaoa wale wanawake. Juzi nimemuona mwanamke kaja, mwanamke ana fadhila, mwanamke ana mali nyingi, basi kafanya istikhara kwake, imekuja mara milioni ile istikhara. Hivi sasa anaishi maisha ya baridi kiasi ambacho asingefikia maisha hayo. Tuna haraka ya nini? Ishu ni istikhara, na istikhara haiwezi kwenda kinyume, kila mmoja lazima iende sawa sawa. Kwa hiyo haya ndio masala ya kutafuta mchumba, na haya ni masala ya kuulizana na tusione haya katika masala haya, kwa sababu haya masala yakifichwa ndo hizo ndoa nyingi zinavyoyumba. Msiwaone tu watu hawatakani, kumbe hata kulala kitanda kimoja kwao ni udhia, ni kesi, ni tabu. Hata kama una jino bovu linatoa harufu mara kwa mara, mwambie mwenza wako, usimfiche. Hata kama una tatizo la kwapa, we baba, mwambie mwenza wako, usimfiche. Hata kama una harufu mbaya inatoka puani, pia mwambie mwenzi wako, usimfiche. Kwa sababu mtakapofichana mtafikia pahala mmoja hawezi kuvumilia kero za mwenzi wake, itakuwaje? Lazima kila mmoja amkubali mwenzi wake. Mara nyingi wanawake huwa hawana tabu sana, hawana tabu, wanaolewa na baadaye wanapenda. Lakini pia wapo baadhi ya wanawake ndoa washazivunja, kisa anasema da, nimeolewa na mwanamke na mwanaume, wallahi sijampenda wala sijawahi kumpenda, na mimi naona aniache, na roho imekuwa nyeusi. Sasa kile kipindi anakuposa ilikuwaje? Ndiyo amemghuri, lakini hakumpenda. Pia vile vile usilazimishe nafsi. Kisheria, oa mwanamke unayempenda sana, na wewe mwanamke olewa na mtu umeridhika naye. Uislamu pia umetoa fursa mwanamke naye kuolewa na anayempenda. Lazima upende, lazima upende, kwa sababu ukipenda, mapenzi ni jambo kubwa, utafanya chochote anachokitaka mumeo yule umpendaye. La mwisho, pengine mtu kaja ndani ya nyumba kuposa, lakini huyu mtu ana mke mwingine, asifiche, aweke wazi, asiwe msiri, aweke wazi kwa huyu anayekuja kumposa, na hata kule nyumbani kwake aweke wazi kwamba mimi naongeza mke. Hii kuficha inaleta matatizo, hakuna kuviziana.
Sema wazi, mimi ninaye mke, nao watoto na kutaka uwe mke wa pili, lakini insha Allah hakuna tatizo kwa sababu unaolewa na mimi. Hawezi kuridhia moja kwa moja mke wangu kwa sababu ananipenda, na si kwamba nakuoa kwa sababu simpendi, ila kuna vitu bado kwangu vinahitajika na wewe utavitimiza, na insha Allah nao uwezo wa kukufanya wewe mke wa pili, nitakupa kitu kadha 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 kadha, wallahi alazim, nitafanya uadilifu kadha kadha kadha, na kuomba ni kuoe, na kuomba ukubali, ni stiri. Sasa wewe nawe akija mtu kama ni ndoa ya pili, sio ya pili, mtu ashaoa wake watatu, anakuja kumposa binti wenu, na binti wenu ndo mwari, ndo ndoa ya kwanza. Msiweke masharti. Kuna baadhi ya wanawake wananiudhi kweli mimi, husema kabisa, afu eti mwanamke kahifadhi Qur'ani, huyo anasema mi uke wenza sitaki kuusikia, labda niolewe mimi mwanzo alafu kisha baadaye ndo anaweza kuongeza. Wewe unapinga amri ya Allah. Hili jambo kalizungumza Allah, basi kama kalizungumza Allah lina mpango mzuri ndani yake. Wangapi bwana ana mume mmoja tu, lakini ndoa ina mashaka, ina mateso ya kufa mtu. Na wangapi bwana ndoa ya wake wanne na kila binti anaendesha gari yake, kapewa na mumewe, ana nyumba yake pale, mtu anaenjoy, anasema hayo mambo ya wake zake wanne mimi hata hayanishughulishi, anapata utulivu. Kwa hiyo si kwamba ndoa ya peke yako ndo utamiliki mapenzi yaliyokuwa bora. Hili haliko, hili haliko. Na si kwamba mkiwa wengi hutotoshelezwa, utatoshelezwa. We mdhania Allah vizuri, usitangulize maneno mabaya mbele, pengine atafanyia wake zake, afu pengine sijui tutaendeana kwa waganga. Hivi wewe unaziamini sana hizi shirki? Kwani Allah kafa mpaka umpe nafasi Ibilisi? Nitarogwa, urogwe, urogwe kwa sababu gani? Mnachogombania ni kitu gani? Huyo kabeba sabuni itaisha? Hii ni amri ya Allah. Kwa hiyo awe na watoto asiwe na watoto, awe na wake. Zamani wazee wa zamani ilikuwa wanaona haya kumuuliza hata yule mume unafanya kazi gani, hilo nalo sio munasibu. Mpaka amekuja kuoa yeye mwenyewe hafi njaa, hafi njaa. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, hembo insha Allahu taala tujaribuni kwa ujumla, lakini niseme tu hakuna mume wa pekee, na ili jambo haliumi isipokuwa kidunia dunia limekaa vibaya, lakini kiakhira liko 100 kwa 100. Hili jambo wala si la kuuma. Hakuna mume wa pekee, na huyo mume wako kama uko peke yako, kuna dalili yatakuletea maradhi. Dunia ya leo watu wengi hutembea uchi, wallahi. Wanaume wengi wako ndani ya ndoa, lakini wasisaliti sana ndoa za, unasalitiwa kila kukicha, na mumeo anaingia hovyo hovyo tu. Wanaume tunavyowajua nyoyo zao ni mijabar, hata kinga hizo sijui salama kondom hawataki kuzitumia, wanaingia kichwa kichwa. Ndo mumeo huyo ati hatosheki na mke mmoja. Si kwamba we mbaya, si kwamba anashindwa kuvumilia siku mbili tatu za hedhi, pengine hana hata hizo nguvu za hivyo, lakini nyoyo zao zimewekwa tamaa, matamanio mengi. Sasa angalau apigwe wake wanne, huyu tamaa zake zimuishe, yeye mwenyewe ataipata adabu, angalau ahangaike kutafuta nguvu za ziada. Lakini using'ang'ane kwamba mimi ndo wewe olewa, wallahi. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila yule mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, natumia fursa hii kumwombea dua, akabisha hodi mwanaume ana wake zake watatu, yeye afanywe wanne, ana mke mmoja, yeye afanywe wa pili, basi huyu mwanamke ambaye kama atakubali, Mwenyezi Mungu amstareheshe maisha ya ndoa fi dunia wal akhirah. Na mimi namwambia kwa baraka za Allah hatopata dhiki wala kunyoshewa kidole katika maisha, na ataenjoy, na wengi tumewaona hivyo. Huyo mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili, kama ana rangi yake, kama ni Uarabu, akaja mwanaume Mswahili, asitizame kipato alichokuwa nacho, lakini akatizama baadhi ya sifa kama dini yake, kama ualimu wake, kama kheri zake, akamkubali huyu, naye Mwenyezi Mungu atampa nusra fi dunia wal akhirah. Kwanza ukiwa na rangi afu akaja mtu mwingine pengine hana ile rangi yako, akakuthamini sana kuliko ukaolewa na mtu mwenye rangi yako. Mara ngapi umeolewa na mtu wa kufanana naye na anakutupatupa, hakuoni lolote, kila siku wewe Maisha ya video tu, manake maisha ya move, maisha ya kutesana, maisha ya ajabu, maisha ya kusemana. Atashtuka nini naye ana rangi kama wewe? Basi mara nyingine pia wakioana watu kwa tofauti, kuna kheri zinaingia ndani yake. Pia tumwombee dua na baraka nyingi yule mwanamke ambaye atajitoa kimasomaso simu akamwambia, kwa hizi ni kheri, wallahi sifa zangu kadha kadha kadha, na kuomba kama utaafikiwa na kuomba unioe unistiri kwa ajili ya Allah. Ukisema hivyo katika akili yako mwanamama, kwa maumbile yako unaona kama umejidhalilisha. Wallahi hujajidhalilisha, bali umetia kiki katika moyo ule mwanaume, atakupenda mara ziada. Sababu mwanaume pia anapenda kupendwa. True love is not work. Work is to get who loves you. Kwa sababu kupenda si kazi, moyo wa mtu msitu, kazi kumpata atakayekupenda. Sasa unaonaje wewe ukaambiwa naomba uje unioe na kupenda sana, huyu mtu hawezi kuondoka, hata kama huna uzuri wa kumvutia hivyo, atajitutumua kwa utamu wa maneno yako. Haya maneno yana athar, yanatoka kinywani yanaingia katika nyoyo. Kwa hiyo pia yule mwanamke ambaye atatafuta nusra akasema nahitaji kufanyiwa stara, huyu Mwenyezi Mungu atampa stara fi dunia wal akhirah. Naombeni tuoane ndugu zangu wa Kiislamu, tukithirisheni ndoa. Mtume kasema tanakahu takthiru fa inni ubahi bikumul umamu yawmal qiyama. Oaneni kwa wingi, zaaeni kwa wingi, angalau mkajifakhiri na umma mkubwa siku ya Kiyama. Hali mbaya leo, zinaa imekuwa rahisi sana kuliko ndoa. Wote waliokuwa ndani ya ndoa mpaka waanze kuziniana, usaliti wa hali ya juu. Haina haja ya kuziniana, maisha matamu, maisha mazuri, na hakuna umri mdogo katika kuolewa mtu. Mtu aolewe tu, kipatikana fursa mtu aolewe tu. Na kina baba si matusi. Mkiwaona vijana wamesimama vizuri, waiteni, waingizeni ndani ya majumba yenu, waambieni mabinti zenu, jamani, hao wakuoeni. Na binti yako mdhibiti kabla hajaolewa, mnyime asitumie smartphone hizi, mnyime katika semina za ajabu. Maana yake leo wanawake wanataka kuambiwa wako sawa na wanaume, ndoa hazina umuhimu. Ndio maana leo watoto wetu changamoto hawataki waume. Kwa nini hataki mwanaume? Ashamtafuta mzinifu wake, kuolewa hataki kusikia hiyo habari. Na leo changamoto kubwa mpaka watoto wa walimu na mashehe, vurugu kubwa, hataki kuolewa, hataki kuolewa, hataki. Haya yanatoka wapi? Tumeyapata wapi? Huna haya binti wewe? Huyu mamako asingeolewa ungekuwa wewe, ungepatikana? Hili jambo ni adhimu. Maisha ni kuolewa. Mwanamke hana stara, sio kufanya kazi za ajabu. Stara yake aolewe au afe tumsahau. Hili ni jambo moja muhimu sana, kila mmoja awe na ghera, atafute mwenza. Haya maisha unayodream haya, we mwachie Allah. Mwanaume atatafuta na Mungu atambarikia. Tizameni nasabu, tizameni istikhara, tizameni uzuri wenu, ombeni Mungu, ingieni katika ndoa. Kwa maisha ya leo, kama imefanyika vurugu, mi nasema basi angalau hata 100,000 mambo yamekwisha. Kwani wewe waona tabu gani wewe mwanamke ukasema bwana, mimi ninachotaka ndoa? Unajua kuna vitu tuvifikirie. Kaja mwanaume, mahari yako ngapi? Milioni 4 bwana. Yule mtu ashangaa, nipunguzieni. Ah bwana, tena mwanamke huna haya, mimi bikra hivyo. Ah, usiseme hivyo. Yule mwanaume anavyokuja kukuoa, halafu mfano tu mahari yako ngapi? Wallahi mimi msahafu tu. Huyu umewasha moto katika moyo wake. Kila siku ndo wimbo wake, nimemuoa mke wangu mimi, mahari yake mashallah msahafu na uzuri wote kabisa tena. Lakini leo ukimwona mwanamke anasema mahari yake msahafu, basi huyo ni nunga embe, sijui wanaita maskini ya Mungu. Kashamaliza ghafla zote, kashatumia vyuo vingapi, hana tena, wanasema sijui swaga sijui nini, basi ndo utamkuta anajirahisisha. Kwa nini iwe hivyo? Hizi si biashara. Turudini kule kwenye asili yetu, vile alivyotulea baba yetu, mpenzi wetu, mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad. Huu ndo umma kaulea hivi. Huu Huyu fulani, angalia mwanamke mmoja zama hizo kamlipukia Mtume mbele za watu, ya Rasulullah, nioe na kupenda. Allah, Mtume hajajibu. Sahaba mmoja pembeni katokea, Mtume, mbona ujibu? Kama hutaki niachie mie. Mtume ambia, haya chukua wewe. Haya, mpe mahari, hana kitu. Mimi si hela sina. Sasa unatakaje? Huna kitu chochote, huna. Akawa na pete ya chuma, asema basi mama, hii mahari yako wanene. Wakaishi maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atie taufiki insha Allah. Wale ambao hawajaolewa haraka sana wapate wanaume, na wale ambao hawajaoa wastiri wanawake. Nikome hapa, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqai, ma'a salam.